Baada ya kocha mkuu wa Young African kutua usiku wa kuamkia leo kwa kishindo kabisa akitokea huko nchini kwao Argentina, akiingia Tanzania kwa ajili ya kuungana na timu yake hiyo ambayo amekabidhiwa mikoba kuiendesha msimu huu na misimu mingine ambayo inayofuata katika ligi kuu. Lakini kikubwa zaidi ni anavyoshiriki katika kombe la makubwa huko barani Afrika, nikimaanisha klabu ya mabingwa, na kama akishindwa aende kudondokea katika kombe la shirikisho, lakini sisi hatutamani kuona hivyo. Kuna tetesi za usajili ambazo watu wanaziongea kweli kweli, lakini mimi nakupa vitu ambavyo vina uhakika na vya ukweli, na kama ukiona ni taarifa zangu za uongo utakuja kukomenti hapo chini nikiliongea. Kumbuka maneno yangu hawezi kufika chini. Baada ya masaa mawili au matatu utashuhudia huyo mtu anatangazwa. Huyu sio mwingine ni raia wa Uganda ambaye anachezea huko klabuni inayoitwa kama watu wengi wanasema oh, hii ni Villa Park au ni Villa nini? Hii ni Villa kutokea nchini Uganda huko. Huyu ni beki wakati mwenye umri wa miaka 23 pekee ambaye amekubali na tayari wameshaliziana katika makubaliano yao mkataba wa miaka miwili kuja kuitumikia klabu hii ya Young African wakiwa wanaimarisha eneo lao la ulinzi kiukamilifu kabisa. Hawa ni Young African. Kwa maelezo ya msemaji mkuu au mwanahabari wa Young African nikimzungumzia Ally Kamwe, anakwambia sasa hivi sisi tulikuwa tunataka tuanzishe ili mradi wao waweze kulipua majipu yao yote ambayo wameweza kuyaweka pending. Kwa hiyo kama unavyoona swala la usajili wakawa wanamsubiria mtani, alivyoanzisha moja wao wakaanza kulipua zaidi. Kwa hiyo Young African ndio alichokifanya wao. Sasa leo huyu ni Gift Fred kutokea taifa la Uganda ambaye alikuwa anachezea katika klabu ya Villa huko nchini Uganda. Amekuwa tayari kujiunga na Yanga hao, wana Yanga hao ili kuitumikia Yanga kwa msimu huu na misimu inayofuata. Kumbuka amepata mkataba wa miaka miwili, na je, kocha ataweza kuonyesha makali yake? Kumbuka walikuwa wanamsubiri kocha ili mradi waweze kusajili wachezaji wengi zaidi na wachezaji ambao kocha ambaye atawarizia kabisa. Kumbuka kuna mchezaji ambaye aliweza kuachwa hapo katikati baada ya kutua hapa Young African, wakaona hapana, sisi hujakizi vigezo, labda ukamsaidia mtani. Huyo mchezaji tunamjua sana, lakini huyu Fred ni mchezaji mwingine kabisa ambaye nakupa watu hawawezi kumfikiria na hawawezi kumjua, ni wachache sana ambao wanaweza wakamjua. Huyu Fred ameweza kutua hapa jijini Dar es Salaam, kama alivyoweza kusema msemaji wa Young African kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Young African wameshatua hapa, ni swala la kuwatangaza tu na kuwafanyia promo, lakini pia mazoezi ili kwenda kufanya mazoezi pamoja na huyu kocha. Kwa hiyo katika usajili ambao wataanzisha hapo mbele Young African, kumbuka wataanza moja kwa moja, akianza kutambulisha leo huyu, kesho atakuwa huyu, na kesho kutwa atakuwa anatupumzisha siku moja moja tu ili kuwatambulisha au wachezaji wao ambao wanaenda kuitumikia Young African kwa misimu hiyo ambayo kwa mikataba hiyo ambayo watauliziana. Kumbuka hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu, lakini comment yako ni muhimu sana kuhusu hiki kitu ambacho kinachoendelea hapa nchini. Je, unashauri vipi vilabu hivi na usajili wao wameangalia nini zaidi? Wasiangalie hapa, tuangalie mbele. Kumbuka tuna timu nne tu barani Afrika baada ya jana kutangazwa kuwa ni timu mbili tu za Tanzania zimeweza kuingia, na katika timu 20 ziko timu mbili tu, nikimaanisha Simba na Yanga ndo zimeweza kuwa timu tishio zaidi katika linki zile za FIFA wanapanda kwa kasi kwelikweli, ikiwemo Simba Sports Club ameweza kuwa nafasi ya 7, lakini Yanga yeye kwa sababu hakuwepo katika ushiriki kipindi kirefu ameweza kuwa nafasi ya 16, ameweza kupanda kwa nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo tuende na mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina kama Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ni moja wa watu ambao wanashika vichwa vya habari kwelikweli kwa sasa hivi, na huyu mchezaji ni raia wa Kongo na ameweza kuchezea klabu ya huko huko inaitwa Maniema Union ya nchini Kongo, mwenye umri wa miaka 23. Pia wameweza kuingia makubaliano. Huyu mchezaji ameweza kuonekana katika akiweza kushuka pale airport, ndio maana vichwa vya habari vimeweza kutawala sana hapa nchini kwetu. Huyu ni mchezaji ambaye nafasi yake watu wameshindwa kuijua sana, lakini huyu ni winga ambaye ataenda kukubaliana. Kumbuka kuna Tuisila Kisinda ameweza kuondoka, kwa hiyo sasa hivi nafasi iko wazi, ameweza kusajiliwa. Huyu ni winga ambaye ataenda kuungana na Young African na vikosi vingine wakina Morocco, wakina nani, ili waweze kuchezea katika klabu hii ya Young African kuifikisha katika malengo yake. Huyu mchezaji bwana ni ana viwango kwelikweli, ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi sana akiwa uwanjani, na watu wengi sana wakawa wanasema je, vipi huyu winga, maana watu wanamsifia sana hivi. Na huyu kawaida yake ni lazima achukue man of the match katika, kwa mfano sisi hapa tuna timu vilabu 16. Kwa hiyo katika vilabu vile 16 katika zile mechi 15, basi mechi 10 au mechi 7 lazima yeye awe man of the match. Ni mchezaji ambaye anashika dimba kwelikweli na anacheza kwa nguvu zote na anatumia akili nyingi sana na anaona wenzake kwa wakati. Huyu sio mwingine, anaitwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka kukubaliana na Young African kwa tetesi kubwa ambazo zinaongelewa hapa, lakini kwa makubaliano waliofikia huyu winga mwenye umri wa miaka 23 kutokea DRC Congo na ni raia wa Congo humo humo. Kwa hiyo ni jambo jema, na kumbuka Young African kuwaita wa Congo ni swala la hivi tu kumwambia we njoo uweze kufika. Kwa hiyo hizi ni tetesi kuhusu klabu ya Young African kuingia makubaliano na wachezaji hawa wawili akiwemo Gift Fred kutokea Uganda, lakini huyu mwingine anaitwa Maxi Mpia Nzengeli kutokea nchini huko huko pia nchini Kongo. Kwa hiyo Yanga wanafanya usajili wao sana sana, ukiangalia usajili wao unajiimarisha katika maeneo matatu, lakini maeneo mawili wamekuwa wameweka serious sana. La kwanza eneo la ulinzi, la pili eneo la katikati, lakini mawinga wao, kwa sababu mawinga ndo kila kitu. Kuhusu eneo la mbele hatujaona kushughulishwa nao. Je, unafikiri Mayele na Clement Mzize na Musonda wanaweza kuimarisha kule safu ya mbele na kuweza kukaa imara zaidi katika kipindi hichi ambacho wanapitia hawa wanajangwani hawa? Tuone mabadiliko yao yatazaa nini. Kumbuka ni kocha Miguel Angel Gamboni ameweza kutua usiku wa jana, na kocha kutua inamaanisha anawataka wachezaji wake wengine waweze kufika kwa haraka ili waweze kuanza pre-season yao, ili waweze kujiimarisha na waweze kujuana katika michuano ambayo inayofuata. Kumbuka wana ngao ya jamii ambayo itaenda kupigwa pale jijini Tanga. Je, itakuwaje? Hii ni One Touch.